Sana kanisani.
Ah, sio mjibu tatizo.
Mtumishi, mtumishi.
Simu sasa hivi na
Subiri.
Ah.
wewe nani unafungua fungua nani funguo unakaa wewe nani kwanza? Hebu sogea huko.
Mtumishi, sikiza basi mtumishi.
Hebu ngoja nishuke sasa.
Sawa sawa.
Nywele chafu nini unakuja hapa unakimbia ueleweki nini?
Ah, ndio maana nashangaa mtumishi wangu anakimbilia.
Tulia. Nini?
Mtumishi, mimi nimeona bwana sikupigie simu, bwana nije direct mpaka hapa kwako.
Ndio.
Mimi mtumishi bwana, jana nilikopo na pesa yangu katika simu. Nikasema nilikopo na 100,000. Na 100,000 nikasema moja nitoe fungu la 10 sababu
Jambo jema, fungu la 10 jambo jema. We kijana, jambo jema kama ni fungu la 10.
sasa
Sawa, sisi tutaendelea tu kukubariki.
mtumishi sikilize. Sasa katika 100,000 fungu la 10 si 10,000. Sasa mimi nikatuma 100,000 nzima yote kwako. Umeona? Sasa mimi nimekuja hapa mtumishi, nikasema kupiga simu mambo yatakuwa mengi. Nilikuwa nasema hivi katika ile 100,000 10,000 baki nayo wewe. Hiyo 90,000 nitumie, maana yake 90,000 ni langu ya kodi.
Nisikilize ndugu yangu. Kwanza swala tu la kumtolea Bwana fungu la 10, ameuona moyo wako. Umeelewa? Na hiyo wewe kutuma hiyo 100,000, hilo ni kusudi la Bwana. Sasa wewe cha msingi nisikilize. Wewe kapambane, utafute hela kodi nyingine. Mimi sitokudai wewe sadaka miezi mmoja. Na nikikuona unanyanyuka pale kutoa sadaka tutagombana.
Hamna bwana.
Umenielewa? Yaani nikikuona wewe na muda wa sadaka kufika unanyanyuka tutagombana. Wewe kapambane utapata tu hiyo 90,000.
Mtumishi, nisikilize basi. Mimi hapo 100,000 mimi nimetoa tu hiyo 10,000 kwa ajili ya kumshukuru Bwana, sababu ulisema tu tunatoa tunajitolea. Mimi hiyo nyingine pesa ya kodi miezi mitatu 90,000, na kwamba unisaidie.
Basi hebu sikiza basi, wewe na miezi miwili wewe usitoe sadaka. Miezi miwili usitoe sadaka. Sababu hela zinazo
Mtumishi nisaidie katika hilo bwana mtumishi, pesa yangu ya kodi bwana mtumishi bwana.
Au wewe mwambie tu mwenye nyumba kwamba nilitoa zaka, kwa hiyo akuvumilie. Sawa baba? Jitahidi, wewe bado kijana mbichi, sawa? Una uwezo wa kutafuta kodi. Hiyo ilikuwa ni hiyo imepangwa. Umeelewa? Kwa hiyo mimi wewe sitokudai miezi miwili sadaka pale. Usitoe, usiniguse. Sijui umeelewa? Na nikiona unanyanyuka kutoa sadaka, mimi natoka pale madhabahuni tunagombana. Sawa? Tumeelewana hapo?
Sawa mtumishi, nimekuelewa.
Hebu nitumie na hii hela tumlipe bodaboda hapo.
Mtumishi bwana, mtumishi bwana, hamna bwana, mimi ni gay bwana, hiyo maniliu bwana mtumishi. Au ndo kila
Wewe sababu hebu nishikie anga. Naona ujogo. Hebu nishikie, nisikize ndugu yangu.
Mtumishi.
Kwanza hiyo 100,000 yenyewe sina uhakika kama umenitumia wewe. Maana watu wanatuma ni wengi bwana.
Hii hapa message. Si hapa imethibitishwa mtumishi.
Imeandikwaje?
Hii hapa. Si hapa.
Basi waulize watu wa mtandao baba. Twende ndugu yangu, hata na taxi hili muda sio mrefu. Wacha twende.
Ah, lakini sasa hela yangu na mimi umesema
Wewe nitakupa kichwa baba, wacha twende. Hebu wacha twende bwana, wewe tena taxi hili baba, amecheza kunijazia watu hapa.
hela nauli ipo.
Wewe cha msingi wewe omba twende. Basi.